Tukio la kupigwa kwa mwanafunzi limetokea Agosti 26 baada ya mwanafunzi huyo Fadhili Zuberi kutoka katika bweni na kwenda kutafuta maji kwa ajili ya kuandaa daku ikiwa na lengo la kufunga suna. Ndipo alipofika kisimani kuchota maji, mlinzi akamfuata na kumuuliza anafanya nini, lakini baadaye mlinzi huyo alijificha katika moja ya majengo ya shule hiyo, ndipo akapita mwanafunzi huyo na kumpiga na rungu kichwani na mwanafunzi huyo kuanguka na kudaiwa alitaka kumwongezea lingine, ndipo baadhi ya wanafunzi walitokea na kumzuia mlinzi.
Amepigwa mpaka sasa tunavyoongea sasa hivi yuko Bugando amelazwa, alafu inavyosemekana kwamba amevimba sehemu ya ndani ubongo wa kushoto. Sasa hatuelewi mpaka sasa hivi, lakini tumefika pale shuleni tumeomba mawasiliano na manager wameenda kutuletea maaskari. Sasa hatuelewi tatizo mpaka sasa hivi.
Headmaster anaonekana kwamba hana ushirikiano na sisi kulingana na hii kesi, sababu hata kuifuatilia haifuatilii, mlinzi mwenyewe hamuhusishi, unaona? Yaani yeye kesi imetokea anapanga safari ya kuondoka, baadaye asimamie kesi yetu hii.
Wanafunzi hao wamedai kuwa wameorodhesha madai yao juu ya kutomuhitaji mwalimu Oduru, lakini wameshangaa kusikilizwa na kusimamishwa na kuamriwa kuondoka shuleni hali ya kuwa hawana hata nauli za kurudi makwao na wengine wanatoka nje ya Geita mjini.
Tapatapa hatuna pa kwenda, wengine hatuna nauli mpaka sasa hivi hatujala.
Hatuna nauli, tuko hapa mjini, yani tunateseka sana. Wazazi wenyewe hawajui nako kwenda. Sasa mimi naomba kama afisa elimu ananisikia hapa aje shuleni kwetu atusaidie.
Mwanafunzi aliyejeruhiwa alifikishwa katika kituo cha afya cha Samaritan na kushindwa kutibiwa na kuhamishwa katika hospitali ya wilaya na hatimaye Bugando.
Kwa ujumla mwili wake upande wa nje haukuwa na hitilafu ya jeraha kubwa lolote tuliloangalia, lakini alikuwa ni kama mtu ambaye amelalalala bila kuwa na ile hali ya changamfu mkubwa. Sasa kwa history ya kwamba alipigwa katika kichwa na vile alivyo, tukahisi huenda ikawepo na mtikisiko kidogo katika ubongo wake, na ndivyo tuliweza kufikiria kumpeleka mbele kidogo.
Mkuu wa shule hiyo Daudi Odula amekataa kuzungumza kwa madai kuwa si msemaji, ambapo msimamizi wa shule Alhadi Yusuf Kabaju amesema swala hili limetokea, lakini madai ya wanafunzi kutomtaka mkuu wa shule kama msimamizi hajawahi kuyapokea.
Kesho Alhamisi wao wamewaleta wazazi wao hapa ofisini kwangu. Tumezungumza nao kuhusu matatizo yao, kwa maana kwamba wazazi nao wajue utovu wa nidhamu wa watoto wao, namna ambavyo wameenda kinyume na taratibu. Alafu tutaangalia kama kuna watu ambao wanahusika kabisa na matatizo hayo, basi watawajibika. Hatuwezi kukubali kwamba eti kwa sababu ni watoto tu walikuwa na madai ya msingi lakini au si ya msingi, alafu wapatikane ndani yake wamo watovu wa nidhamu, tuwavumilie.
Wanafunzi wote wa kiume kuanzia kidato cha kwanza hadi cha nne wamesimamishwa na tarehe 3 wametakiwa kuja na wazazi wao kutatua tatizo lao.